Watu walipishwa bili za maji, maji hawapati.
Mimi hapa nilipo mwili nzima waniwasha kwa sababu ya kutumia maji ya mabondeni kwenda kufua nguo kwenye mito ambayo ina vichocho.
Sasa muda mwingine hawa wanapotukamata koo hawapaswi kulaumiwa hawa.
Hayo yamejiri katika ziara ya siku moja katika jimbo la Gando, mkoa wa Kaskazini Pemba, yenye lengo la kusikiliza na kutatua changamoto ya maji na umeme kwa wananchi wa jimbo hilo, ambapo wananchi wamelalamikia ukosefu wa maji miaka na mikaka.
ZAWA kama ZAWA, kwa kweli sisi hawatufanyii haki. Kwa nini hawatufanyii haki? Ni kipindi kirefu sana huwa maji hayatoki, lakini akitoka siku mbili tatu tu, tena akitoka barabarani, basi washtukia siku ya 4 ya 5 washaingia mitaani wadai fedha za malipo ya maji, wakati maji hatupati.
Vyoo vya sasa hivi tunavijua. Zamani ilikuwa vyoo vyetu mtu akienda na tumbukiza ndani ya shimo kazi imekwisha. Sasa hivi lazima kipate msaada wa maji ndio choo kiweze kuondoka. Halikadhalika hospitali. Kuna mama wajawazito ambao wanajifungua. Tuangalie mahitaji ya wajawazito ambao wanajifungua wanavyohitajia maji. Lakini leo wanakuja hapa, mama mjamzito anajifungua hakuna maji.
Sasa hili ni tatizo kubwa na inafanya viongozi wetu hawa tuliowachagua tusiwaamini.
Takriban Finya nzima haipati maji, na wale wanaopata ni siku moja au mbili kwa wiki, tena kwa muda wa usiku sana.
Lakini kinachohitajika na kilichokosekana kwa sasa hivi ni usimamizi. Na Waswahili wasema jambo haliwa likita msimamizi na majaliwa.
Salim Musa Omar ni mbunge wa jimbo hilo, ambapo hapa anaelezea vikwazo kadhaa anavyokutana navyo pindi anapojaribu kutatua changamoto ya maji, huku Mariam Thani Juma, mwakilishi wa jimbo hilo, akitilia mkazo juu ya upatikanaji wa maji na kusuasua kwa uungwaji wa umeme katika jimbo hilo.
Dhamira yetu ni moja, kuhakikisha tunaweka alama ndani ya jimbo letu. Na mimi mpaka nilimtafuta Mheshimiwa Waziri wa Maji ni kwa sababu ya Bwana Mshindo hakujibu simu yangu, hakujibu meseji yangu. Huyu hapa. Mimi ni chuma cha pua, ukweli na usema, uongo na usema kwamba huu si ukweli. Nilimtumia message, Bwana Mshindo, vipi Junguni, tunaendelea vipi? Maanake mara ya mwisho nilipompigia simu, vipi masuala ya magari, akanambia yako mkoani, hospitali ya Abdalla Mzee, nipe kama siku 8 mpaka 9. Yupo huyu. Yatakuwa yako Gando kwa ajili ya kuchimba visima. Nikapiga simu kwa watu wangu Gando, magari yameshafika ya kuchimba visima, hakuna gari lilofika.
Na kama alivyoeleza wenzangu wananchi wetu kwamba miundombinu ni chakavu, yatokea Karume, pia inasababisha yale maji nayo kusuasua kutofika kwenye yale maeneo. Kwa hiyo naomba na hili nalo ulichukue kama wenzetu ambavyo wametuwasilishia. Na kitu chengine ni umeme. Umeme, kuna vijiji vya hapa sijui ndio Kibondeni zinahitaji kama nguzo 3 4. Tunaomba utufafanulie hapa ili wananchi wajue. Wale ambao wanahitaji nguzo 3, na wakati Mheshimiwa Rais alituambia kwamba kuna punguzo la nguzo. Je, hawa wanaohitaji nguzo 3, 4 mpaka 5 wamo kwenye listi ya kuto kulipishwa nguzo?
Baada ya kusikiliza changamoto mbalimbali kutoka kwa wananchi wa Junguni, Kizimbani na Finya, Waziri wa Maji, Nishati na Madini alihitimisha ziara yake kwa kuelezea kuwa tayari fedha za baadhi ya miradi ya maji na umeme zimeshatolewa ili kutatua changamoto hizo na kutolea ufafanuzi swala la malipo ya nguzo za umeme.
Yaani sitaona shida kupiga watatu, watano mpaka 10 ambao hawaendani na kasi yangu, hawaendani na sera hii iliyopo ya kuondoshea watu matatizo. Hilo mimi, yani kwa sababu najua ni miongoni mwetu. Mimi mzee wangu mpaka anafikia uzee wake hajawahi kuajiriwa serikalini na kaishi. Sasa wewe kwa nini sikuchomoe? Kwa sababu hufanyi kazi, utakwenda kupata riski pengine. Kwa hiyo alikuwa hawezi kufanya kazi kukizi mahitaji yetu, anatubabaisha, akae pembeni. Nimeelekeza kwamba waombe maombi yao shirika la umeme, na nguzo ni bure. Narudia tena, nguzo ni bure. Kwa hiyo wakaombe na wataletewa huduma. Lakini vile vile kwa upande wa ZAWA tuna miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais tayari ameshatuingizia fedha kwa ajili ya kuja kutatua changamoto hiyo.
Naye mkurugenzi wa ZAWA Pemba amejibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa katika ziara hiyo, ikiwemo wananchi kupewa bili za uongo, Ambapo mbunge wa Gando akaelezea kusikitishwa kwake na suala la baadhi ya vifaa vya Pemba kutumika Unguja.
Tatizo la bili lipo kimsingi, na hoja yake ni kwamba kuna maeneo ambapo kiasili yalikuwa yanapata huduma ya maji, lakini kwa bahati mbaya huduma ya maji ikawa imekatika. Sasa tokea kipindi huduma ya maji imekatika katika maeneo hayo, wananchi wenyewe hawajenda kuripoti kwamba hawapati huduma ya maji. Lakini upande wa pili kwetu sisi kwenye mtandao ile bili inakwenda kama kawaida. Lakini hata hivyo tuseme kwamba msimamo wa serikali, msimamo wa taasisi ni kwamba kila ambaye hapati huduma ya maji, lakini kila ambaye hapati basi huyo hapaswi kulipia. Lakini na wale wote ambao wanapata huduma ya maji wanapaswa walipie.
Kuna baadhi ya kandarasi zinapotoka kwenye mashirika yetu yakiweko ZECO ambayo iko chini yako na ZAWA, kuna vifaa vinakuwa allocated vije Pemba, lakini vinaponunuliwa vikafika Unguja vinabaki kwenye maghala ya Unguja, havishuki Pemba. Vinapotumiwa vya Unguja vinatumika mpaka kumaliza na hatimaye vinarudiwa vile vyetu vya Pemba, kama vile kwamba sisi huku hatuna haki ya kuweza kufanya hivyo.